Bwana mke wangu, vipi?
Be.
Mi bwana kumekucha bwana. Wenyewe wanakwambia eti mahesabu asubuhi.
Bwana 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 bwana, vipi tena?
Bwana, hiyo imekuwa kama kinani, imekuwa kama kishishi katika maongezi yangu.
Unaenda wapi? Au sio?
Yaani siwezi kuongea bila kuweka bwana, kwa sababu bwana ina maana kubwa, ndio maana hata kwenye Biblia inatumiwa.
Kwa naenda wapi sasa hivi?
Naenda kwenye plika, naenda kuongea, naenda kutafuta hela.
Haya.
Au unataka tukae wote hapa?
Ah, hamna, wewe nenda tu.
Ah, mimi najua bwana umezoea bwana.
Bwana, wewe nenda tu katafute mume wangu. Sasa tukikaa hapa wote alafu tutakula nini?
Unapenda bwana kuniendo mume wako. Ukikaa na mimi umelalia kidogo mapajani, umegusagusa udevu, basi nilalie kidogo basi ni enjoy.
Ah, hamna mume wangu, wewe nenda tu. Nenda katafute.
Basi naomba niage basi, naomba niage basi kidogo.
Katafute tu mume wangu. Haina shida, wewe katafute.
Basi haina shida. Basi naomba nitakie la heri bwana.
Utanikuta tu hapa nyumbani. Haya mume wangu, ubarikiwe huko unakwenda kutafuta.
Amina, nikuletee chakula gani nikirudi?
Ah, chips.
Hautaki baga?
Chips tu.
Unataka chipsi?
Chips Chips na kuku hivi, mayai kwa mbali.
Chipsi mayai, chips kuku Na mayai au chips kuku?
Mayai na kuku tena.
Lojo kavu.
Si unajua anachotumia.
Ah, mimi najua unapenda ulojo ulojo bwana.
Hivyo hivyo.
Basi mimi saizi ndo kumekuchee. Wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni. Mimi biashara jioni, mahesabu asubuhi.
Haya mume wangu.
Haya mke wangu eh.
Haya bye.
Bye bwana mke wangu.
Haya.
Bye bye bwana.
Haya bye.
My dear, I love you.
Haya asante.
Haya bwana.
I love you. Yaani mimi yani sijui ilikuwaje mpaka nikawa na huyu mtu. Yaani kabisa, yani mzee kabisa kama huyu afu bye my dear, nikuletee nini? Uniletee nini? Utakuja kutenzia shakula. Hapa yani hapa kisimpite ndo nadili naye leo. Yaani hii nafasi ya kwake. Yaani mpigie simu sasa hivi yani. Namba yake na hii hapa. Hello. Mambo. Niambie sweet baby nyonga mkaliaini. Aha. Nimekumisi pia mpenzi wangu, yani sikiza nikwambie, yule mzee ndo katoka sasa hivi nakwambia. Niko nyumbani peke yangu, kaniambia anaenda kutafuta, ina maana hapo anaweza karudi jioni. Fanya uje bwana, mwenyewe nimekumisi ile mbaya, yani nimekumisi hatari. Mambo yako tena utayakuta nimekuandalia tena, ngoja nikayaandae sasa hivi. Haya sawa. Nakusubiri, fanya haraka. Haya.
Yo papa mobimba. Ndombolo ya solo kupe kubaba shamokola kupisa mbongolo evambuli anisepetele batoka bakongo bakuja ba Dar es Salaam.
Kika mara tu.
Evambuli anisepetelo nyoko batoka bakongo bakuja ba Dar es Salaam Tanzaniano.
Hatari. Aha. Wacha we.
Nyoko vile.
Aha.
Nyo mi nyo nshavikanga.
Wacha we.
Kwele.
Nakuona.
Nyo unajuaga njo nkupaka ile moja njo ya Kongo kule kwetu. Njo alipigaga Koffi Olomide mupao.
Wacha.
Unamjua mopao? Akipigaga ile sauti yake moja.
Namsikia.
We. Lazima ujue speaker yotoboka. Ndio apiga kile. Kiliwanzenza kati mama katika nana. Kiliwanzenza mama katika umeniona njo sio kiuno wanaitaga nyonga.
Kiuno hicho. Haki ya Mungu.
Niambie.
Safi.
Niambie manzee.
Safi tu.
Shole.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Kelele hizo.
Ah, okay.
Majirani watasikia.
Ndio atasikiaga eh? Ndio najuaga nikijaga hapa nakuwa niko filiwili. Ndio nahakikishiaga.
Sasa hivi ndo katoka, majirani wanaweza wakasikia wakampigia simu.
Ni wale wambea wambea kumbe.
Sasa sikiliza, ndani huko niko naandaa vile vitu vyako. Tukae hapa nje kidogo vikikamilika.
Ndio alafu leo nimekuja na ule naopendaga, nimekuja na mkongo wenyewe. Nimekuletea ndio ule mkongo alafu sio wangu. Ndio tapaka mimi, ndio naona kunywa.
Usiniambie. Basi kaa hapa.
Ndio shosho.
Kaa hapa tuongee kwanza.
Shole, shole. Shole.
Niambie.
Ah, shole.
Zau.
Ndio vile. Fulu, nyo fulu, nyo mindo misi, mingi mingi.
Nimekumisi. Yaani nakwambia.
Ndio nilikuwa pale kati, ndio nilikuwa na Fally Ipupa, ndio na Christian Bella walikuwa kwenye mazoezi.
Kweli?
Ndio nikupe ile moja ile lapa moja ndio niliwapaka mie. Ndio akasema, "Nyo, we mtu mtoshi, mtu mubaya, mtu mkali."
Kweli?
Ya malingo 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 yesi yo mbaya yo yo yo.
Hebu nipe kidogo.
Ya malingo.
Ah, endeleeni bwana. Endeleeni tu, mnaimba vizuri. Unaimba vizuri sana bwana. Una sauti kama nani bwana? Unatokea kule Mombasa Kongo.
Bila hata aibu.
Sasa bila aibu nini? Mimi ananiambia arudi sasa hivi. Aliniambia mpaka jioni anaenda kutafuta, nashangaa karudi sasa hivi.
Sembela tokaimba amerudi.
Tunafanyaje sasa?
Ah, ndio tu nisikilizie matokeo.
Ili mbona leo kumaliza?
Unaona?
Mume wangu.
Mimi
Wewe kwani mume wangu?
asema mwenyewe.
Sasa naye mbona muoga muoga hivi?
Nilikwambia wewe. Leo unajua mimi Mkongo, mimi sio Mkongo, mimi Mzalamu.
Lakini huyu ni mzee, si unaona amekuja tu amechukua vitu vyake kaondoka, hawezi kufanya chochote.
Hata kama afumaniza ile na uzee.
Kwanza sijasikia vizuri, umeniambia wewe ni mnini?
Mimi Mzalamu piwa. Mzalamu piwa kabisa Mkongo.
Kwa ile yote umenidanganya.
Wewe umedanganyika mimi ukajua mimi Mkongo. Mimi sio Mkongo, washakwambia.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Ulichonifanyia mimi sio. Kwa nini uniite kumbe mmeo yupo ameondoka?
Yaani wewe sio Mkongo.
Mimi sio Mkongo, mkuna.
Alafu umekuja umenigombanisha na mume wangu.
Umekubisha nini?
Hivyo
Nini sasa? Nini huko? Nini? Ah.
sasa nini? Sasa mbona mwanaume mwenyewe muoga kiasi hiki? Wewe unakubali kuja kwangu afu muoga hivyo? Hebu niache. Mume wangu.
Nini?
Mume wangu.
Mume wake anakuita.
Vipi?
Bwana, mimi bwana, unajua shughuli zangu za shambani kule.
Karibu.
Hivi vitu bwana nilikuwa nimevisahau kidogo.
Mume wangu. Mume wangu usiseme unaenda kazini mume wangu.
Ndio naelekea kazini bwana.
Sasa hivyo
Naelekea shambani bwana. Leo bwana kuna shamba langu kule nataka nikapalizi kidogo bwana.
mume wangu sasa tuongee kidogo.
Bwana, tuongea baadaye bwana.
Mume wangu.
Mwache ondoke.
Nisikize, tuongea baadaye.
Mwache tu.
Ngoja nikapalizi bwana kidogo. Nikapalizi mashamba kidogo.
Wewe unaniambia nimwache tu mume wangu, namwachaje anaondoka hivyo? Wewe unajua tumefanya kitu gani hapa?
Mimi naondoka.
Alafu angalia ulivyo mwenyewe, mtu mwenyewe hata muoga kiasi hicho.
Mimi na wewe mbaya.
Hebu toka zako hapa.
Wewe mbaya.
Toka zako hapa.
Wewe mbaya nakwambia wewe.
Yaani wewe umeniharibia. Mume wangu. Sasa mume wangu sikia basi.
Njoo tuangalie ndani bwana.
Mume wangu.
Njoo kwanza hapa bwana. Unaletea mambo gani bwana? Unaletea mambo gani mimi?
Sasa mume wangu mambo gani vipi?
Wewe unanifanya mimi bora eh?
Yule alikuwa mwosha kucha.
Unanifanya mimi mjinga, mwacha kucha yule.
Yule mwosha kucha mume wangu.
Kwa hiyo mimi ngendembo yangu unaiacha tulie hapa, kumbe unaifanyia vitu vya kipuzi.
Mume wangu mimi yule alikuwa amepita na amesema anaosha kucha mume wangu.
Hasa kwa taarifa yako, nisikize nikwambie kwa taarifa yako, mimi sikutaki bwana, nenda bwana.
Ah, mume wangu nisamehe mume wangu.
Toka bwana, nenda bwana, nenda. Toka bwana. Na una kitu cha kuja nacho bwana hapa.
Mume wangu sikiza mume wangu.
Shika vilago vyako bwana, nenda huko bwana.
Yule alikuwa anaosha tu kucha mume wangu.
Wewe nisikize. Sitaki kupiga makelele mengi majirani wakajaa hapa.
Mume wangu mimi nakupenda mume wangu.
Sitaki kusikia, mimi sikutaki bwana.
Mume
Mimi mzee Ngendembo anasema mambo gani ya kijinga jinga hayo?
wangu sikiliza sasa.
Shika. Nisikize. Kumbe unijui bwana. Unijui? Wewe nitakuumiza mpumbavu mkubwa wewe. Unakuja kuchezea kitumbua changu wewe, mjinga mkubwa. Shika makorokoro yako haya. Shika makorokoro yako mpuzi mkubwa wewe. Wewe mtoto mjinga kweli wewe. Wewe unajiona wewe kama ndo mwanamke mzuri, unajiona kama queen, unaniletea Wakongo mimi. Wanakuja wanakukatia katika miuno, ubasi mwenyewe unaonogewa. Unajiona kama fahari vile. Yule mpuzi ule, wana hata wapaka mikorogo hapa. Wanapaka madawa, eti wanapaka makorokoro katika miili yao. Acha ujinga bwana. Mimi mtoto wa kijito bwana. Mimi mzee Ngendembo na Ngendembo kibao. Nikianza kuzipanga Ngendembo hapo mwenyewe utashangaa wewe. Mimi nilikuwa nimekuficha tuku. Nilikuwa sijai kukwambia. Mjinga kweli wewe mtoto. Mtoto mjinga wewe, hauna adabu kabisa wewe. Shandaribia kazi yangu leo. Nilikuwa yaani mpaka nimeamua kuanisha kufanya kazi. Mtoto mkubwa wewe. Ah.